Nimemaliza.
Habarini ya wasaa ndugu zangu wapendwa. Mbona mmepoa? Tumeshiba? Eh? Wapendwa, tuko pamoja? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kukutana siku ya leo. Kwa sababu ni kwa neema zake Mwenyezi Mungu ameweza kutukutanisha sote kwa pamoja leo au siku ya leo. Niseme heri ya mwaka mpya kwa watu wote ambao tuko hapa. Nasikika huko? Mnanisikia? Mnanisikia? Okay. Kwa wote ambao hawanifahamu, naitwa Hamisi Simba, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Smart Work Tanzania, lakini vile vile kuna kampuni yangu nyingine inaitwa Sanaa Biashara. Wote sema Sanaa Biashara. Smart Work Tanzania. Anyway, leo tuko kwenye event au training yetu ya tatu ya POSITIVE MIND Community, na tuko hapa kwa ajili ya kujifunza mambo mengi mazuri ambayo yatakufanya wewe kijana mwenzangu kuweza kujua namna gani una uwezo wa kuanza mwaka 2025 vizuri na uweze kwenda kufanikiwa kwenye kile ambacho unakitaka. Wote tuko tayari kwenda kufanikiwa kwenye kile tunachokitaka? Yes? Okay. Kwa siku ya leo mimi nitakuwa mzungumzaji wenu wa kwanza, lakini nitaenda kuzungumzia mambo yafuatayo. Jambo kuu ambalo nitalizungumzia leo hapa ni kukuelekeza wewe kijana mwenzangu kujua namna gani unaweza ukaanzisha biashara kutokea ukiwa nyumbani, au kwa maana hapo hapo ulipo. Simaanishi nyumbani kwamba labda mtu umekaa ndani nyumbani. Hapana, namaanisha kwamba popote pale ulipo unaweza ukaanzisha biashara, ukaanzisha kampuni, ukafanya uwekezaji na zeni ukafanikiwa. Moja ya siri kubwa ambayo watu wengi hatuifahamu ni kwamba mafanikio ya biashara au uwekezaji wa aina yoyote unatokana na matatizo ya watu. Yaani sehemu yoyote ile ambayo wewe unaiona ina tatizo ndipo mafanikio yalipo. Tuko hapa leo. Hili jengo ni la kanisa, lakini hapa tuko restaurant, si ndio? Walioanzisha hii restaurant wamekuja kusolve tatizo. Kwa maana hapa ni mjini katikati, kulikuwa kuna challenge ya kupata sehemu nzuri ya kupata chakula kizuri. Na hii restaurant ni moja kati ya restaurant hapa mjini inayofanya huduma ya chakula kuwa bora zaidi, kwa maana kwamba ukija hapa ukipata chakula hapa unajisikia umekula chakula kizuri kama ukiwa nyumbani. So kama nilivyosema kwamba mafanikio ya yoyote yale yanatokana na matatizo. Mimi naongozwa na falsafa moja nasema, be problem solver, wake up as a millionaire. Wote tulisema kwa pamoja, be problem solver, wake up as a millionaire. Let's go. Wake up as a millionaire. Yaani ukiwa mtatuzi wa matatizo, maana yake ni kwamba matokeo yake, the end result ya kutatua tatizo ni kupata mafanikio. Tolee mfano mmoja. Kipindi cha nyuma aliibuka mzee mmoja anaitwa Mzee wa Loliondo. Nani anamkumbuka? Anamkumbuka Mzee wa Loliondo? Mzee wa Loliondo aliibuka akatangaza kwamba ana dawa, si ndio? Ya kutatua matatizo ya watu, si ndio? Tanzania kuna hospitali, kuna waganga, kuna watu wa aina zote. Lakini kila mmoja alikimbia kwenda kumfuata. Haikujalisha anatokea wapi au yuko wapi. Kila mmoja alifanya nini? Alimfuata. Kwa sababu gani? Kila mmoja yuko after solution. Kwa hiyo sasa, miongoni mwetu tuliopo hapa tuna uwezo wa kufanikiwa kwenye maisha yetu kwa kuleta solution za matatizo yanayotuzunguka sisi. Sasa ili mwaka 2025 uweze kuwa ni mwaka wa mafanikio kwako, ni lazima uwe ni mtu ambaye ni mtatuzi wa matatizo kwenye chochote kile. Biashara yoyote duniani unayoiona duniani inatatua tatizo fulani ambalo lipo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine una uwezo wa kutatua tatizo lolote kwa namna zifuatazo. Unaweza ukatatua tatizo kwa wewe kuja na solution ukawa una solve wewe kama wewe, ila una uwezo wa kutatua tatizo kwenye jamii na ukafanikiwa vile vile kama wewe mwenyewe unaweza ukaorganize watu ambao ni masolve wa matatizo. Kwa maana kwamba unaona wanafungua makampuni, Inawezekana huyu mmiliki wa hii restaurant hayupo hapa anapika, si ndio? Lakini yeye alipata wazo la kufungua restaurant kwa maana kwamba alifanya research akagundua hili eneo linahitaji kuwa na restaurant, si ndio? Then sasa akatafuta chef ambaye anajua kupika chakula vizuri, akatafuta wahudumu wazuri ambao tunaona wako hapa, ambao sasa ameorganize kwa pamoja, akawaleta ili eneo, then wanatoa solution, watu wanapata chakula, then anapata fedha, anawagaia pia wale wafanyakazi wake. Is where success is. Watu wengi wanataka kufanikiwa pia wakiwa na kila kitu, kitu ambacho kinawaumiza. Kwa mfano leo hii kama kijana unatamani kuwa na mafanikio, uwe na biashara yako ambayo inaweza kuwa na mafanikio makubwa, lakini haiwezi kutimia hiyo ndoto kama we mwenyewe hauna kitu ambacho kinakusukuma kufanya, au biashara yako haiwezi kufanikiwa kama haina mfereji ambao inakufanya wewe wafikie watu. Kwa mfano leo tuko hapa ni kwa sababu kaka yetu Bwana Michael ametutengenezea mfumo ambao tunaweza tukakusanyika pamoja, si ndio? Tukaja hapa tukajifunza kupitia yeye na baadhi ya wafundishaji wengine kama mimi kushare yale mawazo mazuri ambayo yanaweza kusaidia sisi kuweza kufanikiwa. Labda nitoe ushuhuda wangu mimi mwenyewe niliwezaje kufungua kampuni, hata mpaka sasa hivi sina ofisi, lakini I own two companies na zina run and I get profit and my life is going. Mimi nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam 2021. Nimesoma course inaitwa Political Science and Public Administration. Ndani yake tumesoma kitu kinaitwa HR pia. Nilipomaliza chuo nikawa na changamoto ya sina ajira, niko mtaani, si ndio? Lakini nina elimu na value ambayo niko nayo ndani. Nikaanza kuwaza na nawezaje kupata kazi. Lakini nikiwa kwenye jamii yangu pia, wanafunzi wenzangu ambao tumegraduate, kila mmoja ana kilio hichi kimoja, kwa anataka fulani, anatafuta kazi. Nikasema hivi inawezekanaje wenzangu wote wanatafuta, wana tatizo hili linawasumbua, mimi ninawezaje kupitia hili tatizo sasa nikalisolve tatizo hilo? Nilichokifanya nikasema, nikawa na wazo sasa la kuja na kitu kinaitwa HR company ambayo inaweza kusaidia vijana wenzangu kutatua tatizo. Lakini nilipoanza kuwashirikisha marafiki zangu kwamba wewe mapartner wangu, walinicheka sana kwamba how come a jobless ana uwezo wa kumtafutia kazi jobless mwenzake. Inachekesha na inashangaza. But nilikuwa namwambia inawezekana nikafanya hichi kitu, inawezekana tukafanya hichi kitu. Kadri nilivyokuwa namfuata mtu mmoja mmoja, kila mtu ananishangaa, anaona naona kama naota fulani. Lakini kitu pekee ambacho nilikifanya, niliamua kufanya mwenyewe. Nikaanza kama consultant, as a sole proprietor. How I start? Sikuwa na jina Bella, sikuwa na leseni, sikuwa na chochote kile. Sehemu ya kwanza ambayo nilienda inaitwa Downhill Restaurant, iko pale Mlimani City. Nenda pale nikapata chakula. Baada ya kuwa napata chakula, nikatengeneza scene kwamba chakula kina tatizo. My intention was to make attention, I need a manager to come. My intention ilikuwa nataka ni grab attention yake au karibu yangu, ni win mahusiano. Sijui kama mnanielewa. Alivyokuja nikamwambia hichi chakula kina shida. Manager akaanza kama kutetemeka, anaogopa kwamba anamlose client kwa sababu ya chakula ambacho kimekuwa provided. From there akaagiza chakula kingine. Then I stop him, no, usifanye hivyo. Nimetaka tu mjue kwamba leo mmekosea, nataka mrekebishe. Nikaomba namba yake ya simu, akanipa. We become friends. Si mnanielewa hapo? Nimefundisha kitu kinamoja kinaitwa how to create network. Si kama mnaelewa hapo? Yaani najaribu kufundisha kitu ambacho sio kwamba networking, no. I'm trying to give the story ambayo inakupa wewe nafasi kujua kwamba how I create mahusiano na yule mtu. Then from that mahusiano, wiki mbili mbele, kuna mtu alinitafuta anatafuta kazi, ambaye alikuwa ni mdada tu anatafuta kazi. Alinicheki, ana tatizo hilo, nikampigia yule manager, manager, na moja mbili tatu hivi hapo kuna nafasi ya kazi yoyote? Akasema tena tunahitaji mawaiter. Then I get three chance. Nikapost. Nikamchukua dada ambaye alikuwa amenitafuta na wale wengine wawili, then I took them. From there my business expand. How it expand? Yule mmoja niliyomsaidia akaanza kuwaaminisha watu kwamba mimi naweza kuwasaidia watu kupata kazi. From there nikaanza kupokea utitiri wa maombi, CV zinaingia kwenye, I was like, how can I solve this? Nikaanza kwenda sasa, natembelea kwenye kila baadhi ya ofisi na wafuata, wengine wananikubalia, wengine wananikatalia. Sikuwa post kwa nikiona naomfuata anikubali nipa nafasi, lakini nikawa na post WhatsApp, na post kwenye group zangu za WhatsApp kwamba Nafanya moja mbili tatu. I start branding myself what I'm doing. Watu wananiona, then wananitafuta. Nataka msusi, natafuta msusi, nampelekea. Then from there sasa jina langu linafanya nini? Linaanza kukua taratibu, taratibu, taratibu. Mwisho wa siku tatizo la ajira nikuja kuligundua kumbe ni tatizo kubwa zaidi Tanzania. From my research, kwa nikagundua this business it will take me far. I must now kuipa thamani. Thamani hiyo ndio kaka yangu Michael anoi provide leo. Ndio anasajili makampuni, ndio anasajili majina ya biashara, anasajili microfinance and stuff like that. Then this guy anawasaidia watu ambao wanataka kufanya biashara serious na kuzirasimisha, anakusaidia wewe kufanya registration. It's from there sasa nikaanza kuijua BRELA, kumbe I need to be registered BRELA. Nikafanya registration. Now I need a business license. Kama ni comply na nini? Na serikali, kwa sababu tayari sianza kuwa na wigo mpana wa wateja, na nao sasa wateja wanataka wafanye kazi na mtu ambaye ni genuine. Si kama mmepata kitu ninachojaribu kumaanisha kwamba kazi yangu ninayofanya inatatua tatizo ambalo liko duniani kote. Kwa mimi niko kama daraja ya kampuni inayotafuta wafanyakazi, lakini at the same time ni daraja kati ya yule mtu anayetafuta fursa mbalimbali ya kazi. Si kama mnanipata hapo? Ehe. What I'm trying to tell you ni kwamba hapo hapo ulipo, mimi nilichokifanya nilijaribu kuipa thamani career yangu. Sijui kama tunaelewana. Usiwe una accounting as a degree you have or diploma you have or certificate you have from any field ukaidharau. Tatizo ni moja, sisi tumeandaliwa kuja kuajiriwa. That's the problem, start from there. Then sasa, je, kila mtu akiajiriwa, who will be the employer? Nani atakuwa mwajiri? Si ndio? Kwamba ili tusolve tatizo la ajira ambayo ni kubwa duniani, lazima waibuke wajasiriamali wengi, wafanyabiashara wengi, wawekezaji wengi. Na sio kitu kibaya, unaweza ukaajiriwa na ukawa mwekezaji na ukawa mfanyabiashara the same na ukaajiri watu wengine. Simaanishi kwamba kila mtu akajiajiri, na wala simaanishi pia kila mtu asifanye nini, asiajiriwe. You can be an employer at the same time ukawa ni mtu ambaye unamiliki vitu ambavyo pia vimeajiri watu wengine. So ninachotaka kukuambia ni kwamba kijana mwenzangu, mwaka 2025 ni mwaka wako wa mafanikio, sio kwa kukumotivate. Nataka nikwambie kwamba una nafasi nzuri ya kufanya chochote unachokitaka kwenye nafasi yako uliyokuwa nao, kwenye udogo huo uliokuwa nao. One of the problem ambayo nimeigundua mtaani kwetu au kwenye jamii yetu ni kwamba watu wengi tunatamani kuwa na mafanikio ya watu ambao tunayaona katika high level. Leo Bakhresa anaonekana ni tajiri mkubwa, akikupa story alianza kuuza barafu, you start saying no, sio kweli, si ndio? Leo Michael ameweza kuwaitisha watu 100, mmekuja hapa. Miaka 10 mbele Michael akijaza ukumbi mkubwa, let's say JNCC na kumbi zingine kubwa Tanzania, hata uwanja wa Taifa pale, yule atakayemuona kipindi ambacho Michael anajaza ile ukumbi atatamani kuwa kama Michael, na wakimwambia Michael alikuwa anajaza watu 10 sehemu watu 100, utasema no. Sijui unanielewa. Leo amejaza watu 100, si ndio? Amejaza watu 100 hapa. Watu wanachukulia kwa udogo, wanaona kama anacheza tu. Unaelewa? Lakini trust me, this guy is going to be great. Na tayari ni mkubwa. Si tunaelewana mpaka hapo? Kwamba hata wewe mwenyewe vile vile you can start like us, kumiliki kampuni. Watu wanachotaka, kumbe siri moja ni kwamba watu hawataki mambo mengi, wanachotaka ni wewe waonyeshe unaweza kuleta nini, si ndio? Kwa mfano, kuna vitu vingi sisi tunavidharau kwenye jamii yetu, lakini vinatengeneza hela nyingi sana. Mfano, nani anafahamu makondakta? Unafahamu makondakta? Are you ready to be conductor? Hmm? Brother, are you ready to be the conductor? Why? Sina maana kila mtu anatakiwa kuwa conductor. My intention is ile kazi ni kazi ambayo watu wanaichukulia katika udogo, wanaidharau kwa sababu inafanywa na watu asilimia kubwa ambao hawajaenda shule, na ndio maana na pia vile vile wale watu hawajui namna ya kuifanya vizuri ile kazi iwaletee thamani ambao kila mmoja anaweza kuwa inspired na kuona kwamba ni inafaa kuwa kazi ya kuheshimiwa. Same to bodaboda. Bodaboda wanatengeneza hela nyingi sometimes kuliko hata watu walioajiriwa ofisini, ila kwa sababu bodaboda wenyewe wengi wanafanya bodaboda ni watu ambao wamefeli shule, Si ndio? Ameona kufanya ile boda boda, anapata kweli hela, lakini pesa yake anaipeleka wapi? Anapata pesa nzuri kwa siku sometimes 40,000, si ndio? Ambao ni profit baada ya mafuta kutoa, chakula na kila kitu. Anabaki labda na shilingi 30, 40,000. Aenda na beti. Aenda kitambaa anaweka kibango. Sio, unanielewa? Mwisho wa siku haoni thamani ya ile kazi. Lakini akiona wewe umechomekea kama mimi hapo, umeenda ofisini na kuona wewe mnyama. Lakini unakuta kumbe yeye kwa mwezi ukisema pato yake yote ambayo anayapata kila siku angekuwa anayatunza, angekuwa anapata zaidi hata milioni 1, milioni 2 kwa mwezi, ambayo huenda wewe unalipa 500,000, 600,000, 700,000, amekuzidi, si ndio? Lakini kazi yako inaonekana ni ya maana, lakini haikuletei chochote. Kuna mtu ana kibanda cha M-Pesa, lakini kinaonekana kibanda ambacho hakina maana, lakini trust me, hicho kibanda kinamtengenezea fedha nyingi yenye thamani. Maana yangu ni nini? Najaribu kumention baadhi ya maeneo ya uwekezaji ambayo wewe kijana mwenzangu unaweza kwenda ukaya professionalize yale mambo, ukaorganize yale mambo, then you make. Hata ukifanya conductor ni taarifa zifuatazo. Anakuwa anakusanya taarifa kutoka kwa wale wenye mabasi kwamba leo wana nafasi ngapi, yeye ana take over. Anachokifanya yeye, anatangaza kwa watu, anatengeneza niche, anatengeneza platform ambayo sasa inamsaidia yeye wale watu kupata ticket kwa urahisi. Kwenye kila tiketi moja anaweza kumake kuanzia 3,000, 5,000 mpaka 7,000. What I'm telling you, sizungumzi kwa kusoma kwenye kitabu. I'm doing that business in a professional way and I'm making money. Sijui mnanielewa. I have my four brothers ambao nimeweka pale, nao natumia jukwaa la vyuo vikuu vya Dar es Salaam, si ndio? Nimeongea na masiara, hao ni maagenti wangu. Si umeelewa? Watu wanataka kusafiri mwezi wa 12, those are my agents. For every person they bring to me, they get commission and I get money. So in a large number, I'm getting money. Kwamba yeye ninachopata shilingi 3,000, nikiimba buku na baki na buku mbili, wako 100. How much I make? Umeona? Asia akitoa watu 10, maana anapata shilingi 10,000. Akitoa watu 100 na laki, si ndio? Yeye anajiona amewini, si ndio? Akipa laki kwa moja, pap, yeye laki moja watoto ambao ameniletea, si ndio? Yeye amemake, lakini behind me ametengeneza shilingi ngapi? Kuna hela imegain mikubwa zaidi. Si umeona hicho kitu? Kwa maana yangu ni kwamba ili ufanikiwe kwenye biashara au eneo lolote, lazima utafute tatizo lililo kwenye jamii ulisolve. Ukishalisolve utapata jina, jina litakupa watu, watu watakupa fedha. From fedha sasa utaanza kuitumia fedha yako wewe mwenyewe kukua. Si tunaelewana hapo? Kuona kwamba lazima pia uwe na nidhamu ya fedha. Eneo jingine ambalo nataka kuligusia pia ni eneo kwamba pesa imekaa kwenye pattern ya hayo matatizo, kwamba lazima ujiangalie uko kwenye mfereji gani. Yaani pesa imekaa ni kama bomba ambayo kwenye main tank kusambaa kwenye maeneo mengine. Kwa lazima kama kijana 2025 ukae kwenye line ambayo pesa zikiachiwa ziwe zinapita kwenye line yako. Na hiyo line sasa ndio tatizo unalozungumza kwamba watu wanawapa watu hela wale wanaotatulia matatizo, tena wanawalipa kufurahia. Leo kwa mfano wewe unataka kwenda sehemu fulani, leo unaambiwa Bolt, si ndio? Una enjoy, yani umebolt kuja hapa, si ndio? Umebolt kuja hapa, lakini unaambiwa wewe Bolt hata haumii, hela ni 10,000, 6,000, 5,000, lakini kilichotokea ni kitu gani? Kwenda kulikuwa kuna dada Tanzania, kulikuwa kuna boda boda, si ndio? Zilikuwepo. What they've done, they used the power of technology. Wametengeneza system, wameprogram system hiyo ya Bolt, Uber, hizo farasi na kila kitu. Wanachokifanya ni kitu gani? Wamegundua watu wanapenda vitu virahisi. Watu hawataki kuhangaika, watu hawapendi foleni. Ndio matatizo ya watu waliokuwa nayo. Watu wakakaa chini, okay, watu hawapendi foleni, watu wanataka privacy, si ndio? So mtu abane bana kwenye daladala anaona anapata shida. Mtu anataka akitaka kila kifanya apate instant hapo hapo. So wakabuni huo mfumo, umewarahisishia nao. Wewe ukitaka tukiwa Mbagala, una request barabara inafuata mpaka kwako na anakueleza mpaka sehemu uliopo. What happened? Kama hizi haya maeneo wamearrange tu kwenye Google Map kwamba ukisearch utapata inasoma eneo mpaka hapa. Yeye anafuata ramani na mpaka hapa. So maana yangu mimi ni nini? Kwamba fedha nyingi imejificha kwenye matatizo yetu. Moja ya biashara ambayo nisha kuifanya pia chuo, watoto wa kike wengi wanatumia pedi, right? Si ndio? Si watu wa kike mko hapa ndani eh? Hello ladies, naona aibu. Moja kati ya biashara ambayo nilifanya na nikafanikiwa kwa kiwango kikubwa ilikuwa ni biashara ya kusupply pedi za watu wa kike au taulo za kike. How I make, nigundua watu wa kike wanapata shida sana kufanya nini? Kupata zile issue. Mimi nikaanza kuongea na watu kama Supermate na other companies.
Nilichokifanya nikawa wananiletea ule mzigo, mimi na supply. Kwa nini niliamua kufanya mimi? Kwa sababu watu wengi, watu wa kiume tunaona kama ni kitu cha aibu, ni cha wanawake. Nilitumia power niliyokuwa nayo chuoni ku make money. Si tunanielewa hapo? Nikawa na watatua tatizo na wasupplyia, wananilipa taratibu. Si unaelewa? Wakiwa pale na boom, mimi naangalia tu, naangalia nyakati. Boom imetoka pale. Naibuka. Nauzia, nakuja kukusanya baadaye jioni na kukusanya hela. Kwa wakati wa boom unakuja, mimi nakuwa nina hela, boom likisha nina hela, maisha yanaenda vizuri na vizuri. Sasa hata roho ya ujasiriamali niko nao tangu way back mpaka leo. Sio kama nimeanza jana au juzi. Hapana, ni kwamba lazima ujue wapi unakwenda. So kuna vitu ambavyo wewe unaviona vya kawaida kwenye mtaa wako, nyumbani kwako, popote pale ulipo, lakini vina nguvu ya kubadilisha wewe maisha yako kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. So lazima ujiposition 2025 kuwa ni mtu ambaye unatatua tatizo katika jamii yako katika ukubwa fulani ili uweze kufanikiwa. Na naamini leo mmekuja hapa, lengo ni kutaka kujifunza kufanikiwa. Na nachokishia hichi, kama ni mtu kweli ambaye naamini uko serious uko hapa, kuna vitu ambavyo unavipata vinavyokuidrive akili yako na kutambua na kuona kipi ambacho kikifanya kwenye jamii yako kinaweza kukutatulia wewe matatizo. Moja ya industry ambayo au industry ambazo mwaka 2025 ukiamua kuwekeza katika namna yoyote ile ndani ya hizo industry ambazo nitazimention hapa, ninaamini utaenda kufanikiwa. Moja ya hitaji kubwa lililopo kwenye jamii yetu sasa hivi ni biashara ya real estate, especially ya vyumba na nyumba na viwanja. Hivi vitu vitatu kwenye real estate: vyumba, viwanja na nyumba. Na maanisha nini? Vijana wengi sasa hivi wanataka kupanga kuanza maisha. Yaani vijana wengi sasa wana graduate wakimaliza wanataka kuanza maisha. Kwa uhitaji wa vyumba Tanzania unazidi kuongezeka. Lakini Tanzania pia ni nchi ambayo ina invite wawekezaji wengi ambao wanakuja Tanzania, so wana uhitaji mkubwa wa maeneo ya kufanya nini? Ya kukaa na kuishi. Watu wengi sasa hivi wanasoma, kwa maeneo mengi ya mijini yanahitaji vyumba vya kutosha ili watu waweze kuishi kwa accommodate maisha yao wakiwa chuoni au kwenye shughuli zao. Lakini the same time wa vijana wengi sasa hivi wanakuwa inspired, wakipata fedha wanafundisha biashara na uwekezaji, wana invest kununua viwanja. Na ndio maana ukiangalia hata 2023 ni mwaka ambao pia kampuni za real estate mfano za kuuza viwanja zimekuwa ni nyingi zaidi. Matangazo ya kuuza viwanja kwenye WhatsApp group nadhani mnakutana nao kibao, kwa sababu watu wengi wana shauku ya kutaka kumiliki viwanja na kufanya maendeleo ya kununua nyumba au kujenga nyumba. Eneo jingine ambalo lina hela nyingi ambazo wewe ukienda kuli invest ni eneo la usafirishaji. Kwa maana ya kwamba wewe unaweza ukawa sio lazima umiliki gari, sio umiliki chombo chochote cha usafiri. Unachokihitaji ni kumiliki taarifa na mahusiano. Semeni taarifa na mahusiano. Na maanisha nini? Pesa nyingi iko kwenye hayo maeneo. Ukiwa na taarifa sahihi utafanya maamuzi sahihi. Ukiwa na taarifa sahihi utafanya maamuzi ambayo yanakupeleka kwenye jambo sahihi. Ukiwa na wrong information, is from there you make the wrong decision. Si kama tunanipata hapo? The same time kama huna mahusiano na watu. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu unawahitaji kwenye maisha yako. Mfano, kama kijana hutaki kuacha kuwa na mtu karibu kama mwanasheria. Yaani mtu ambaye ni rafiki yako lakini anasoma sheria. You need that person. Kwa nini? Huyu mtu ana msaada kwenye jambo lako lolote unalotaka kwenye maisha yako, kibiashara au personal. Ukiwa na changamoto yoyote unamhitaji mtu ambaye anaweza kukupa ushauri kwa masuala hayo. Si ndio? Unahitaji mentor wa kiroho. Lazima una mtu aidha ni Mkristo au ni Muislamu. You need someone who is spiritual leader for you. Ukiwa na changamoto yoyote ambayo inaweza kusolviwa kiroho au kwa namna moja ama nyingine, you can go there to heal your problems and your vision. Si kama hapo mnanipata? Another industry ambayo unapaswa pia kuwekeza 2025 ni financial business. Yaani kama angalia jambo lolote ambalo linahusiana na masuala ya finance ukileta, kama umefanya research nzuri hapa katikati, watu wengi wanahitaji kukopa, watu wengi wanafungua hizi wanahitaji kufanya transaction, si ndio? Mfano, labda nitolee mfano kwenye hii biashara. Voda walichokifanya na Tigo na mitandao mingine walichokifanya ni kwamba hawataki kuhangaika. Wameanzisha biashara, wakajibrandi. Walichokifanya hawataki kujihangaisha kwenye jambo la kufanya operation. Wamekutengenezea brand, unakuja wewe sasa. Mimi nataka kuwa wakala na mtaji wako.
Kwa unaenda pale unafanya biashara, unazungusha mtaji wako wewe mwenyewe, kwenye kila pesa unayoingiza Voda wanakula. Maana mnagawana. Si umeelewa? Lakini kwenye kila pesa ambayo Voda anatengeneza, sio kila pesa unakula wewe. Kwa maana ya kwamba wao wanakula kwa watu wengi, wewe unakula kwenye urefu wa kamba yako. Wenyewe mmekuja na mitaji yenu, mmekuja 200,000, 500,000, milioni 10, milioni 20, mnafanya ile biashara, then wao wanafanya nini? Wana make. So if utabuni biashara, aidha ni kufanya microfinance au kufanya hiyo uwakala wa aina yoyote, kama alivyofanya Danala kuleta mfumo wa kufanya transaction kutoka Afrika na mataifa mengine ya nje, anafanikiwa. Alikuja akapata changamoto, lakini kaenda akafungua Kenya, kaleta pia Tanzania, ana make money, si ndio? Na ni Mtanzania mwenzetu. Kwa ni moja kati ya eneo pia ukiinvest 2025 inaweza kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Another area ni eneo la cosmetics. Industry ya cosmetics. Wadada wengi wanapenda urembo, wanapenda fashion, wanapenda kupendeza. Tamu nani, ukiwaangalia dada zangu mmependeza sana. Clap hand for you guys. You're looking so beautiful. So ili eneo nimesema kwa nini? Kwa sababu wenzetu wanawake wanafanya maamuzi kila dakika, tofauti na sisi wanaume. Sisi wanaume tunanunua vitu serious, vitu vigumu vigumu, lakini wanawake wananunua vitu soft. Na cosmetics ni eneo ambalo, cosmetics and fashion nikasema ni eneo ambalo 2025 pia ukichagua namna ya kuifanya vizuri utafanikiwa, kwa maana ya kwamba utatengeneza hela. Cha msingi lijue kulifanya hiyo biashara katika eneo sahihi, kwa watu sahihi, katika namna sahihi, kwa maana ya kwamba kuna mitandao ya kijamii. Fungua jukwaa lako la mtandao, do business online, utawapata wateja wengi. Lakini vile vile invest kwenye B2B business, kwenye biashara yote unayoiona kubwa. Ukifanya B2B business unaweza kutengeneza hela nyingi zaidi, kwa sababu ndio hili ile eneo ambalo nitoka kulielezea hapa muda mrefu. Kwenye finance nitakuja muona Bakhresa, si ndio? Bakhresa haji kukuuzia wewe maji, si umeelewa? Ametengeneza product, utakuja wewe kuuza kwa hela yako na nguvu zako wewe. Yeye tukifanya ameproduce product, akaibrand, akatengeneza uhitaji. Nani asiyekunywa maji? Maji tunakunywa kila dakika. Alichokifanya ni kwamba anatafuta masupplier, anawapatia yeye, anachukua kwa mara moja pap, then wewe unaanza kuuza taratibu taratibu, mdogo mdogo, lakini kishachukua pesa yake ya kutosha, kaondoka. Au amekupatia kwa malikauli, jioni au baada ya wiki anafanya nini? Anapitia pesa yake na anachukua kwa pamoja hela nyingi. So eneo jingine ambalo nimezungumza kama ni kwamba eneo la cosmetics ukiliinvest vizuri, ukawa hata ni msambazaji wa bidhaa zile ambazo labda zinauzika sana, wewe ukaanza kuwafanyia wafanyabiashara, ukawa na wasupply wafanyabiashara, you will win kwenye 2025. Na eneo jingine ni eneo la afya. Afya ni eneo ambalo ni eneo kubwa sana ambalo lina asili maisha yetu ya kila siku. Kwa maana ya kwamba ukiinvest kwenye eneo lolote, aidha uwe muuza madawa, uwe ni supplier wa vifaa tiba, au ufungue hospitali wherever, kwenye eneo ambalo lina uhitaji wa hospitali, I'm telling you, lazima utafanikiwa kwenye hilo eneo. So nisitamani kuwachukulia muda mwingi sana, lakini kitu cha mwisho ambacho narudi kukiongelea ni kile kile ambacho nimekisema mwanzo kwamba fedha nyingi imejificha kwenye matatizo. We need to solve problems in order now to succeed in our lives. So karibuni sana. Naomba niishie hapo leo. Kama kutakuwa kuna mtu ana swali aweze kuniuliza, lakini niwaeleze kwamba kampuni yetu iko kwa ajili ya kuwasaidia vijana wenzetu kupata ajira. Kwa wale ambao hawana ajira, they are need for the jobs. Utaniona, tutafanya mazungumzo, nitatoa namba yangu hapa ambayo kila mmoja ataipata, then tutazungumza, nitakuelekeza namna ambavyo tunawaregister watu wanatafuta fursa za kazi na namna how we can connect you. Lakini pia kampuni yetu inadili na masuala yafuatayo, ni hiyo HR services, tunafanya marketing, lakini vile tunafanya event management na tunafanya pia masuala ya entertainment. Yaani kama unataka kuwa mwanamsanii, kusajili jina huko ni BASATA, COSOTA, una kesi wapi, kama ni msanii, masuala ya arts yote tunadili nao pia. So namba yangu ya simu ni 07 13 83 46 58. Tarudia 07 13 83 46 58. By the way, nimshukuru pia kaka yangu Michael kwa kunialika kukutana na nyinyi. Naamini Ana mengi pia mazuri ambayo anahitaji kushare na nyinyi, na ndio maana nikasema sisi tuko kwa ajili ya kufanya wewe upate chachu ya kuianza safari yako ya mafanikio kwenye mwaka 2025. Event hii sio kwamba ndio event ya mwisho, lakini vile vile event hii ni kama chachu. Ndio maana nimetoa namba ya simu kwa maana kwamba yako mengi ambayo ningeweza kuyazungumza hapa. Nikisema ni uchukue muda, huenda nikachukua muda mzima, wenzangu wataweza kuja kuongea. Na vitu vya kushare vingi sana ambavyo nikisema nianze kudialogue kila kitu kimoja kimoja hapa, sitaweza kumaliza. So ladies and gentlemen, nawashukuruni sana na I'm happy to be with you today and I would like to take this opportunity to welcome my brother Michael. Welcome my brother. Thank you so much.